Maiki hii hapa, Sheikh, maiki hii hapa, shika. Chukua.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Chilakweta Athmani, natoka Bara, mkoa wa Ruvuma, wilaya Tunduru. Sina maswali. Shehe nimemwelewa, amezungumza kwa uchungu sana, na hii ndio faida ya kuwa na mashehe, watu wenye elimu namna hii ambao wanaangalia maslahi ya dini, maslahi ya umma. Mimi ndugu zangu natoa salamu kutoka nyumbani kwetu wilaya Tunduru, 100% kabila lake ni Wayao na 100% mji ule ni Waislamu. Ni wilaya ambayo inasifikana watu wake toka zama za wazee wetu kufanya harakati ya dini Tanzania nzima mpaka nchi za karibu. Katika wilaya iliyoandamwa na makafiri kuhakikisha kwamba baada ya miaka kadhaa wilaya yote inakuwa ya Kikristo ni wilaya Tunduru na kutoka mimi. Fitina zilizojaa kule zinatisha. Mwanzoni tuliingia choo kibaya cha mashetani, tulikuwa tujui tutendalo. Leo tumeingia kwenye 18 zao, wamekaa pembeni wanatusemanga sisi. Yaani sasa wao wamekaa pembeni, baada ya kuingiza mila zao, tukazivaa vizuri zile mila zao, Uislamu ukabaki wa majina, sio wa vitendo. Makanisa akafunguka, aliyakuwa mji mzima, mjini na vijijini ilikuwa hamna makanisa. Leo hii wamekaa pembeni, kazi yao kusema Waislamu bwana, unaona wanavyofuga nguruwe? Yaani wao wanasema ukifuga nguruwe unapata nguruwe anazaa watoto wengi. Wewe unachoangalia hata kama usile, angalia tu faida, ukipata hela unasomesha. Sherehe za ndoa ilikuwa imepita, lakini leo hii tunaingia ukumbini, wametuletea stari za kwenda kwenye maukumbi. Bibi harusi anavaa kitu tu mwisho humu, kifua wazi, unachangia kadi ya kuchangia kreti za pombe na muziki inapigwa. Haya yamewezekana leo kwetu bila kuwa na gharama za kukodi mziki 400,000 au wewe. Tayari hiyo mila tumeshawezekana. Kwa hiyo ikishindikana, basi wako tayari wazee wawaambie wa binti kijana na binti wa kike wakaishi, alafu atakuja kuoana baadaye tukija kuwa na uwezo wa kukodi mziki. Kwa hiyo zinaa inaendelea, watoto wanapatikana nje ya ndoa, lakini wazazi wako tayari, isipokuwa wanachotaka wao ndoa iwe ya gharama, mziki, kila kitu mpaka kwenye maukumbi. Fitina ya kwanza hiyo. Mimi nawakumbusheni ndugu zangu, mila zote nilizozikuta Zanzibar na tunakotoka sisi tunakoisikia Zanzibar na kuijua, tofauti na tuliyoyakuta hapa. Lakini wanapoleta hizi fitina, wa kwanza kutupokea akina mama. Akina mama mitume wengi, dini imeshindikana kwenda mbele kwa sababu ya akina mama. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uislamu umeenda mbele kwa muda mchache kwa sababu ya akina mama.
Mwingine.
Kwa hiyo ndugu zangu, bila kupoteza muda, wanawake msikubali kuathiriwa na mila tunazoletewa. Vichwa wazi, kuvaa makaptula, kuvaa vitopu, tuwaachie wenyewe hao. Wanatoka Tanzania bara na ukafiri wao kuja kuharibu mji huu. Leo akina mama wa Zanzibar, ukipita masokoni kila unayemuona mtandio ameuweka huko, huku nywele zote ziko wazi.
Nataka aibu aweke ndani.
Taratibu taratibu, siku mtandio wote ataacha.
Ile mfuko.
Dela limevaliwa, baibui imevaliwa, mpasuo, suruali inaonekana. Siku na ile baibui itatolewa, atatembea suruali tupu, mara amevaa kaptula. Tujihadhari ndugu zangu, hawa wasiokuwa Waislamu hawapendi maendeleo ya Waislamu. Kuwaona akina mama wamependeza namna hiyo hawataki. Hata kama unaishi na wasiokuwa Waislamu nyumbani kwako, waamini hiyo hapendi. Tuwalinde watoto waishi maadili ya Kiislamu. Akina mama ndio mnaishi na watoto, akina baba wanakuwa masokoni kutafuta riziki. Muda wa ibada wahimize waswali. Watoto wa kiume wazoeshe nguo za kisuna, wa kike wazoeshe stara, wavae mavazi ya Mimi ninayo ndugu zangu ya kusema yako mengi, tuulinde Uislamu. Kinyume na dini balaa litashuka. Kwetu korosho leo zimegairi kuzaa, machungwa yameingia magonjwa, mastafeli magonjwa, ndizi zimeingia magonjwa, kila kitu tunachokifanya kinakataa, kwa sababu dini imekaa pembeni, mila za makafiri zimeingia. Ndugu zangu, na watahadharisheni, tutakuja kukumbuka haya maneno ya Shehe. Salamu alaikum.
Sawa, tunaomba huku michango ikiendelea, michango tuchangie hizi harakati, sawa, tuchangie. Mwingine upande wa kina mama, baada ya magharibi patakuwa pana sinema.
Ndugu zangu, tunataka tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uzima, afya, imani. Kadhalika tumetoa kuja kufurahi kupata moja ama nyingine, takriban jina moja ambalo hapa wenzangu wanasisitiza. Sasa limeniuma sana kama Muislamu, limeniuma sana. Tumeambiwa kwamba hapa tunasababisha sisi asbab ya kwamba tunaleta watu wakaja wakalewa, wakauza pombe na kadhalika na kadhalika. Hichi kitu kimeniuma sana. Sasa basi, labda niseme neno moja tu kwamba baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, innamal mu'minuna ikhwa, hakika kwamba Waislamu ni jengo moja. Sasa kama Waislamu ni jengo moja, hebu tutizameni ili neno ambalo nitalishauri kwenu akina mama, akina baba, alimradi Waislamu sote, ni kwamba sisi tuna majumba yetu. Una mke, aidha huyu mke mpaka unapata ushahidi wa kwamba yeye ana mke ama ana mume, basi pata ushahidi wenye kujitosheleza, vinginevyo tutasababisha kweli kama sababu kuleta watu ambao si wazuri. Matokezo yake sasa utakuwa ni miongoni wa kusababisha ile zinaa, uzinzi, manake ulevi, mambo mengine tofauti tofauti. Yule mtu ambaye kwa unamuuliza ana mke, basi jitahidi kutafuta ushahidi uliokutosheleza, lakini asije mtu tu akasema anahitaji nyumba na wewe unakuwa kifua mbele kwenda kumpa nyumba au kumpatia nyumba ya mtu mwingine, ili hali kumbe ni kafiri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mkubwa sana kama itakuwa tumefahamu. Kwa sababu ya muda, niwaombe tujitahidi majumba yetu tusiyatoe bure bure. Tujitahidini kwanza kutafuta ufumbuzi unaofaa. Mwalimu, kwa sababu ya muda, nawe nifundisha hapa niendelee naye. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afiyatu minkum.
Toa kokwa, fanya gilasi iwe nusu ile tende, sawa. Halafu baadaye saga kwa blender, unywe asubuhi kabla hujala chochote kwa muda wa siku 7. Siku ya 7 ikishafika kidonda cha tumbo bye bye. Ahbabi, tumefahamiana. Usipate shida ya kwenda kwa waganga, mtaalamu, hiyo ni dawa peke yake tosha, sawa. Baada ya hapo tulikuwa tunatamani kesho mhadhara tuendeleze tena, sijui Waislamu wazotua mnasemaje? Bora tuache eti kesho, tuacheni tupumzike. Siku ya Jumamosi huu mhadhara ya Jumapili huenda ikawa uwanja kwa Mtipura. Tukitoka hapo tutaingia uwanja wa Shaba. Hatupumziki.
Tushaizunguka Zanzibar nzima. Sasa wewe njoo useme mashehe gani wale? Tunakupiga dua na ndio kuku hapo hapo. Ndugu zangu, tumefahamiana? Tunahangaika kwa ajili ya Allah. Ndugu zangu, dawa ya pili, dawa ya presha. Kama una presha ya kupanda, jitahidi uwe unakunywa maji mengi na matikiti maji, sawa? Una presha ya kupanda, halafu ukishaswali alfajiri, pana ule ubaridi, ule ubaridi ni dawa ya maradhi mengi sana. Jitahidi utoke nje, ule upepo ukupige. Unafahamiana jamani? Kama una presha ya kupanda, dawa hii hapo. Kama una presha ya kushuka, ujitahidi unywe kahawa na mazoezi mfanye. Mfanye nini? Leo maradhi mengi sana kwenye mwili, mazoezi wanawake hamuna. Ndugu zangu, dawa ya mwisho, dawa ya uchawi, dawa ya ushirikina. Leo watu wengi sana wana maradhi, si ndio? Dawa hiyo hapo. Kuna unga unaitwa unga wa mirihi, sawa? Hiyo dawa imechanganishwa na madawa yasiyopungua 18, nyingine ni feki, nyingine ni original, sawa? Hiyo dawa ya mirihi changanya, pika kidogo na uji wa sembe, na uji wa nini? Wa sembe. Harufu itakuwa kali na rangi itabadilika. Ukijitahidi asubuhi hiyo dawa uwe unakunywa kikombe kimoja kile cha chai, lakini tunakwambieni hiyo dawa ukila, ukae nyumbani kwako utulie, usitembee kwenda kutembea mbali. Utakuja kutaka chooni aliyokuwa kwenye daladala, sawa? Dawa hiyo inaharisha. Ukiona unaharisha, ujue uchawi ndio unafanya nini, unatoka. Ababi inshallah, kabla ya dua nimwachie mwalimu Musa kugusa kidogo.
Ndugu zangu, kuna maoni pia ametoka maombi kwamba ikiwezekana kesho pia tuendelee.
Kabisa.
Lakini tunauliza nyinyi pia Waislamu wa eneo hili, je, mnataka tuendelee? Mbona tusikii hiyo? Maana si vifua hapa, japo ni watu wa mazoezi kwa ajili ya vifua, lakini inshallah basi tutalijibu baada ya swala ya Isha, maana bado tuko mpaka swala ya Isha. Lakini mimi ndugu zangu, nataka kuwagusia la mwisho kwamba tupendaneni kama sisi Waislamu wa eneo hili na eneo popote vile. Lakini pia hichi kizazi hiki mnachokiona hiki cha mpira, ili jambo nyinyi mnaweza kuona ni jambo la kawaida.
Project.
Ili jambo mnaliona nyinyi la kawaida wanapocheza mpira hapa, mnaona kama wanaburudika vile. Ndugu zangu, kikundi ambacho kinasimamia uchafu wa mpira na wenyewe wanasema mission imekamilika, ndio hii hapa. Nisikilize vizuri mzazi. Mtoto, Mtume wetu Muhammad sallallahu ametufundisha, na hii makafiri wakaifanyia kazi. Sisi tatizo hadithi hizi tunachukulia ni mambo ya kawaida, na Qur'an tunachukulia ni kitabu cha madua na msikitini. La sivyo, hadithi zote za Mtume Muhammad sallallahu zimekaa kifizikia, zimekaa kibiolojia, zimekaa kimathematics, zimekaa kijiografia. Analisema Mtume kalichunguza. Mtume Muhammad sallallahu alisema mtoto anapozaliwa muadhinie sikio la kulia alafu la kushoto kimu. Manake ni nini? Kwa sababu mtoto anapozaliwa ubongo wake unakuwa uko plain. Sasa mwanadamu ana subconscious na conscious mind. Subconscious kazi yake ni kurekodi, alafu conscious mind kazi yake ni kuchambua. Sasa makafiri waliposoma hapo wakasema.
Tukiweza watoto kuingiza mpira, mziki, wallahi fundisha utavyofundisha, fanya utavyofanya, utoi. Utoi. Mimi nipe mwanao ana miaka 3, alafu nimtengeneze kwa jambazi, nimrudishe kwako, kama utaweza wewe kumrudisha. Uwezi. Sasa muona makafiri walivyotengeneza hizi subconscious kurekodi mipira watoto, TV, maredio yote utasikia sijui Simba yanasapotiwa na Freemason. Sasa ile unavyosikiliza mara kwa mara inakaa katika subconscious, conscious mind inaenda kuchambua mpira, ikienda kuchambua mpira. Ndio maana hawa watoto mnaona mpira. Fanya utavyofanya, fanya utavyofanya, Qur'ani haikai, haikai, na kama itakaa hataizingatia, kwa sababu kuna mpira katika conscious mind, hakitoki. Waislamu wangu, hatuwezi kushindana na mtume wa Islamu, hatuwezi. Kwa makafiri wakishasoma hizi hadithi wanazifanyia kazi, wanazifanyia kazi. Mtume Muhammad sallallahu alisema ukimwona nzi ameingia katika maji mdidimize. Makafiri wakachukua wakafanya tafiti, bawa moja lina sumu, moja lina dawa. Sasa wanatengeneza dawa, wanatuletea sisi, wanatuuzia sisi, tumebaki tu alhamdulillahi rabbil alamin. Tumeshia hapo Waislamu? Hapana. Sasa angalieni hizi subconscious zilizoharibika za watoto. Hata hapa tunaongea swala la Mungu hawaelewi, hawana hofu ya Allah. Lakini Luqman alayhi salam anamwambia mwanae, anamlingania watoto wenye hofu ya Allah wangekaa hapa, hawaelewi mpira. Sasa angalieni tunapokwenda wazazi, angalieni. Baadaye tutaonyesha majambo makubwa analolisema Mtume Muhammad. Sasa ndugu zangu, hatuwezi kuediti, hatuwezi kurekebisha. Analolisema Allah hatuwezi kurekebisha. Anaposema mziki ni haramu, jana nilikutana na kijana mmoja pale, nikamwambia chochote unachokiona mbele wenyewe kwa nyuma hakiko hivyo. Nikamtafsiria neno music manake ni nini. Angalia makafiri wanavyoweza kubadilisha ubongo wa mtu. Yule ndugu yangu Muislamu akanambia hiyo maana yako sikubali hata kidogo, na ikubali maana hii hapa. Nikamuuliza, wewe maana hiyo umeipata kwa nani? Kama ya kwangu Muislamu, kama ya kwangu naikataa. Akaniambia kwako naikataa, ila nakubali ya huyo Muislamu mwenzangu. Nikamwambia neno music, United States of America ndio inasimamia masuala ya muziki, yani bara la Ulaya na Amerika wamegawana majukumu mawili. Bara la Ulaya mipira, Amerika muziki na ngono, ulevi Amerika. Sasa ile U, United States of America, alafu ile I, idea mpango, alafu ile S manake sex, yani zinaa. Ndio maana muziki lazima iwe mwanamke na kichupi, kifua wazi mwanamke. Alafu ile C kama Church of Satan. Kanikatalia Muislamu mwenzangu, kwa maana hiyo mimi sikubali ya kwako Muislamu mwenzangu. Sasa ndugu zangu, makafiri hawana mpango na sisi. Angalia, makafiri hawana mpango na sisi na Mungu katuacha kwa sababu tunawafuata wao makafiri. Masuala yao yote ya kikafiri tumechukua. Ndugu zangu, turudini kwa Allah. Namalizia, mashehe zangu, walimu wangu, jambo lolote linapokuja katika utakuja ugonjwa, utakuja ugonjwa, nawaambia Waislamu, ugonjwa huo utatuangamiza sana, na tunamwomba Allah, tunamwomba Allah aweze kutunusuru Waislamu, tunamwomba Allah aweze kutunusuru. Kimetengenezwa chombo kipo katika sayari kinaitwa Space Show Galaxy, kitakuja kumwaga sumu Waislamu. Nyie bakini na mipira, bakini na muziki, na tutaonyesha kwa baadaye. Nyie mjui majambo yanaendelea, makafiri wanaofanya ulimwengu. Wakatengeneza corona, tukasimama katika membari mashehe bila kufuatilia dunia na kwendaje, tukasema corona kateremsha Allah, au sio Waislamu? Hatujasema corona katuletea Allah? Tumesema Waislamu, corona imetengenezwa na Church of Satan chini ya Papa. HIV, Madneka virus, ukimwi umetengenezwa na madaktari watano wa India, mmoja Myahudi. Lakini tunasema kwa kuwa na moja mbili tatu, Allah akatushia adhabu, tutaenda kumjibu Allah siku ya Kiyama. Makafiri wanatukufurisha sisi, tunasema eti corona ni ugonjwa una dawa.
Umekufuru, umemkufuru Mtume, umekufuru Mwenyezi Mungu. Allah akasema wagonjwa ambao hauna dawa ni vitu viwili, uzee na kifo. Ukisema korona hakuna dawa, umekufuru. Church of Satan. Sisi tunakamata mipira, hatujui mambo yanaendelea kwenye ulimwengu. Turudini kwa Allah ndugu zangu, tupendaneni. Sio muda wa kugombana, ni muda wa kutengeneza kizazi. Angalia kizazi tuko, Allah anatuonyesha hapa hapa, twende mbali. Hawa wako bora hata